That will attract God in your life. Mambo yapi ambayo itavutia Mungu katika maisha yako? Ni nini unaweza ukafanya Mungu aongezeke katika maisha yako? Wewe unayetamani kutembea na huyu Mungu, wewe unayetamani kumjua Mungu, ni vitu gani ambazo utakuwa nazo simpendeze Mungu, ajitambulishe na wewe, atake kukaa na wewe, atembee na wewe, akutumie, afanye kazi na wewe? Yaani wewe ni mkono wa Mungu hapa duniani. Mara mingi tunakuja kwa nyumba ya Mungu, tunakuja kumwabudu huyu Mungu, lakini hatujiulizi ni mambo gani ambayo Mungu inampendeza. Kuja kanisani haimaanishi ya kwamba already umempata Mungu. Unaweza ingia kanisani miaka na miaka, lakini haujawahi mguza Mungu kwa maisha yako. Lakini kuna vitu ambazo Mungu anga anaangalia ndani ya maisha ya watu wake. Anaona nani ambaye anampendeza. Nikiuliza saa hii nitajua everybody ataniambia nimeokoka. Ama si kweli? Ataniambia I'm born again, I'm born again. Na siwezi kataa, mimi nitasema yes. Kuokoka ni kukaribishwa katika ufalme wa Mungu. After that, lazima ufanyike kitu katika ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio nataka nikufundishe leo, ya kwamba ukija hapa kanisani kumwabudu Mungu leo, ujue ni nini ambacho umekuja kutafuta. Umekuja kufanya nini katika nyumba ya Mungu? Kwa sababu one thing that you need to know is that you must attract God in your life. Hata kama unaona tuko wengi hivi, not everybody who is touching the heart of God. Not everybody. Lakini kuna wachache ambao mioyo yao inampendeza, inamfurahisha Mungu. Hata Mungu anajitanisha nao, anasema, umeona mtumishi wangu Ayubu, hakuna kama yeye duniani. Kulikuwa na watu wengi sana wakati hiyo duniani, lakini Ayubu alijitokeza mbele za Mungu akajulikana yeye ndiye anampendeza kuliko wale wengine. How about you now? It is your season now. Je, unajua yale ambayo utafanya katika kipindi chako cha kuwa duniani? Yaani ukitembea hivi unasikia ndani yangu, I have the presence of God. I'm walking with God. God is together with me. I'm together with hata akili zako zinakuambia God is with you. Hauji ku pretend kinaitwa aje? Pretend. Haujifanya. Wewe si kujifanya, unajifanya. You are the true you. Things that will attract God in our life. Do you know those things that will attract God in our life? Watu wanaendanga kanisani hata leo. Si unaona vile ambavyo tumejaa kwa madhabahu. Not everyone here is for God. Yesu alienda kwa hekalu akakuta watu walikuwa nauza na wananunua. Akachukua kiboko akawatandika, akawaambia, hivyo mnavyofanya mnafanya makosa. Nyumba ya baba yangu haikuwa iwe ya kuuza na kununua, ilikuwa ni ya nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa ni mahali pa kufanyia biashara yenu. Sasa akawatoa. Those people, they were in the house of God, but their motive was wrong. They were not for what God was for their life. Sasa ukija hapa, let your heart, let your mind know what you are coming to do before God. Nini unataka Mungu afanye kwa maisha yako? Umekuja kutafuta nini mbele za Mungu? Mungu anakupenda na anataka kujihusisha na wewe, akaange ndani yako. Si ule Mungu anasoma kwa Biblia, lakini Mungu ambaye unamjua. I know I have God and I know I believe the truth God. Sidanganyi.
Open the book of Acts. Let me start the teaching. Acts chapter 10, verse 1. It's a story that we all know, but nataka tuitumie leo kwa kujifundisha. There was a man in Caesarea named Cornelius, who was a captain in Roman army regiment called Italian Regiment. He was a religious man. He and his whole family worshipped God. He also did much to help Jewish poor people and was constantly praying to God. It was 3 o'clock one afternoon when he had a vision in which he clearly saw an angel of God come in and say to him, "Cornelius." He stared at the angel in fear and said, "What is it, sir?" The angel answered, "God is pleased." Take note of that. God is pleased with your prayers and work of charity and is ready to answer you. And now send some men to Joppa for a certain man whose full name is Simon Peter. He is a guest in the home of a tanner of leather named Simon, who lives by the sea. Then the angel went away, and Cornelius called two of his house servants and a soldier, a religious man who was one of his personal attendants. Let us reach there. Things that will attract God in your life. Vitu zile zitavutia Mungu akae katika maisha yako. Utembee na huyu Mungu, ukae na huyu Mungu, ufurahie kumjua Mungu, ufurahie kumtumikia Mungu. Ndio nataka ujue leo. Kuokoka haimaanishi ya kwamba uko na Mungu. Hapana, unaweza kuwa umeokoka lakini uko mbali sana na Mungu. Hata kujihusisha na watumishi wa Mungu haimaanishi ya kwamba ati Mungu ako karibu na wewe. Hapana. Kuna yale mambo ambayo lazima uyatekeleze wewe kama mwana wa Mungu ili Mungu ajihusishe na wewe, atake kukaa na wewe, atake kutembea na wewe, atake kuishi pamoja na wewe. Umuone katika maisha yako, uwe na confidence that there is true God. Unajua tuone Mungu. Ha? Ama nimekustua? Have you seen God? Have you seen God? Umeona Mungu? Huh? What you see ni ile unaona physically, lakini if you want to see God, lazima kuna kitu ambacho uko nacho. Look at this man. Angalia mtu tumesoma mambo yake. Angalia profile yake kwanza, vile Biblia inakuelekezea. He was an army soldier, mwanajeshi. Lakini huyu mtu alipenda Mungu. Alimpenda Mungu katika moyo wake. Akawa anaenda kumwabudu Mungu. Not one day, not one, not 2 days. Continuous. Aliishi kumtumikia huyu Mungu, akimwabudu pamoja na nyumba yake. Sasa sijui kama ninaweza uliza hii swali. Ama nikiuliza nitakuwa nikuuliza kama wewe. Acha nikuulize kama. I know you are married. Are you? Si umekuja tu. Do you come in the house of God with your wife and your children? Eh? Thank you. Kaa chini. Umepata. Lakini kuna watu ambao Mungu amewabariki na ndoa. Uko na bwana na uko na mume, lakini hawezi kwenda kumwabudu. Uendagi na wao kuabudu Mungu. Haujaelekeza as a man. You have not taught your family to worship God. You just come alone. Hautaki kujua kama watoto wataenda ama wataenda. Mke wako kama haendi, it's not your business. Mke akikwambia, Bibi, leo nataka kwenda saluni. Unamuuliza na uende saluni na leo ni siku ya kuabudu Mungu. Ukose kwenda kuabudu Mungu na leo ni siku ya Mungu. Sasa kuna vitu ambazo haujafikisha. Hata Mungu hawezi kufurahia ndoa yako. Because ndoa yako iko na maswali. Why you don't come with your husband, with your wife to worship God? Najua utaniambia watu wako na imani tofauti, which is okay. Najua kuna ule ambaye anasema ya kwamba sasa kama mke wangu hataki hii kanisa, nitamforce kuja kanisani. Kama huyu yeye yake ni ya kule, sawa, mimi sipingi hiyo. Lakini kile nataka uone kwa huyu mtu ni kwamba yeye alitrain nyumba yake kumpenda Mungu, akafundisha hata watoto wake ya kwamba kama ni kuabudu Mungu tunaenda pamoja. He and his own family, they went to worship God. Zaidi ya hiyo, aliishi kusaidia watu waliokuwa na mahitaji. Jewish poor people. I know you are born again. Lakini hiyo wokovu uko nayo iko na mazao. Uko na matunda ambayo unaweza ambia watu, mimi Mungu amenibariki. Na hivi ndivyo ambavyo nafundisha watu waone mkikaa vizuri na Mungu, Mungu atakuwa wewe utakuwa msaada kwa watu wengine. Watu watakuwa wanakuja wanatafuta zile vitu ambazo umepata kwa Mungu. This man was blessed. Alibarikiwa. Naye akamaanisha kwamba sio tu kwendanga kanisani peke yake, lakini nataka kuambukizia hizi baraka wale watu ambao hawajamuona Mungu, wale watu ambao hawana matumaini ya kwamba Mungu anaweza akawabariki. Anaenda anawaambia kwamba naona mmefinyika sana, lakini kwa sababu Mungu aliye ndani yangu amenibariki, nimekuja kusimama na nyinyi. Wokovu ambao iko na mazao, iko na matunda. Sisi tumeokoka, lakini hata hatutaki kuonyesha watu wengine imani yetu. You never remember to help the poor people. Unakuja tu kanisani peke yako. Pastor Marcela na ndio hiyo. Hutaki huyu Mungu ambaye mko naye hivyo mnakaa pamoja, watu wengine waone, hey, kumbe kumtumikia Mungu si bure. Mungu anabariki watu wake. Akawa anaomba. Akawa mtu wa kutafuta Mungu kwa maombi. Do you have personal time with God? Do you ever have fellowship with your God? Unayo wakati ambapo unasema ya kwamba hii ni wakati wangu na Mungu, sitaki hata mambo ya familia, sitaki mambo ya anything. I want just to concentrate me and my God, nothing else. The man was a man of prayer. He was committed to the way of God. Hakutaka kitu chochote kimtenganishe na uhusiano wake na Mungu. Alijua kujenga uhusiano wake na Mungu. Alijua kutafuta Mungu. Akaendelea akiinua maisha, akijijenga kwa huyu Mungu until one day Mungu akiwa mbinguni akasema, enough is enough. Gharama ile mtu huyu amelipa, hata sihitaji nimtumie mtumishi wake, nataka nitume malaika. How many of us tumefika kiwango hicho? Sijui kama kuna mtu hebu inua mkono wako kama umeitembelea, umeiona malaika kwa ndoto zako, ama akaja akaongea nawe. Ave, kunaye? Unaona kuna level hatujafika kwa ukweli ama si kweli? Kuna kiwango haujafika. Kama huyu Mungu hajajifunua kwako kwa njia ya malaika. Sijui kama ni kule. The only way that God can minister to you is either you read the Bible or you meet the man of God.
But to reach the level whereby you can have an encounter with angels, it is not there. Lakini angalia mtu vile ambavyo aliinua ibada yake. Alikuwa determined na hakuna mtu alikuwa anamfundisha. Yeye aliamua akasema ya kwamba nataka kuona huyu Mungu wa Israeli. Hakuwa Mwisraeli. Na akaanza kufanya matendo itakayomvutia Mungu kwa maisha yake. Akawa anafanya ibada, anasaidia watu, na akawa anatafuta huyu Mungu kwa maombi. Biblia zingine zinasema ya kwamba alikuwa anafunga na anaomba. If you read King James that chapter verse 31, you see anasema, while I was in 4 days prayer and fasting, how many Christian there to fast and pray? Nikikuuliza when the last time you ulikuwa kwa kufunga? Hata unaniambia kwamba the last time I was in prayer and fasting last year. Upendo wako kwa Mungu ni kidogo sana. Bidii yako ya kutafuta Mungu ni kidogo sana. Ndiyo maana Mungu hajafurahishwa na hiyo imani uko nayo. You must do something. Lazima ufanye kitu ambacho kitabadilisha hiyo wokovu uko nayo. Yaani Mungu akipita hivi akiuliza ni nani ambaye ako kwa hiyo madhabahu, anasikia jina lako linatajwa na malaika. Tumepata mtumishi wetu ambaye tumeona ameanza kubadilika, ameanza kutuita. Sasa Mungu anaanza kutengenezea njia ya vile ambavyo hata kubadilika, kuinua. Mungu hainuangi watu bure. Lazima kuwe kuna ile kitu unafanya cha kufanya we Mungu akupende. Ha? Biblia inasema God is not, Mungu hana kipendeleo. Is it true? God has no eh? Is that scripture? Ni vile inanipotea lakini naijua. God is God of justice. Mungu atakuja kwako kwa sababu umeprove kwa mbele zake ya kwamba hata katikati yao wengine niko na utofauti na wao. Matendo yangu kwa Mungu inaonyesha I truly love God. I'm not pretending. I'm genuine one. Sasa wapendwa, mimi nawaomba tu tutafute vile ambavyo tutabadilisha uhusiano wetu na Mungu. Wacha hii ya kusema ya kwamba sisi ni wana wa neno. No, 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 no. Wewe na Mungu mnajuanangi na yeye. How do you relate with him? Eh? Wewe na Mungu mnajuananga na yeye. Ni kweli sisi tunaenda kanisani tunakuja kumwabudu Mungu sote kama kanisa, lakini kuna ile inaitwa personal relationship. Your dedication, your commitment to God. Vile Mungu anakushuhudia kuhusu wewe. Sasa right now, if kama leo tuseme ya kwamba this is the last day, na siombi iwe last day. Leo ndio siku ya mwisho. Tuambiwe haya. Hata sasa najua kuna watu wanaomba, ai Mungu usikubali, usikubali nipatie nafasi nyingine nitubu dhambi kwa sababu bado mimi nimekosea. Because haujatembea vizuri na huyu Mungu. Kuna vitu za kufanya kama mwokovu ili umvutie Mungu katika maisha yako. There are things you must learn to practice. To practice as a Christian. Isiwe ni ile wokovu ile Christian ambao apostle anasema Christian by name only, but a Christian, a genuine one. Wa ukweli. There is no doubt. There is no doubt. Yesu alisema ya kwamba there is no doubt this is a true Nazarite. Nazarite. Badilisha imani hiyo uko nayo. Badilisha msimamo wako na Mungu. Badilisha vile wewe unaamini huyu Mungu alivyo. Uanze kufanya vitu ambazo zile nitaenda kufundisha mchana wa leo. Ukishaanza kufanya, because huyu mtu, it was not one day.
Hatuwezi jua alifanya hivyo miaka mingapi, lakini angalia seriousness yake, devotion yake ya kutafuta Mungu kwa maisha yake, mpaka akafikisha hiyo kiwango, Mungu akatuma malaika wake, na si yeye aende akaite Apostle Peter, ni Peter akuje kwake. Kuna watu, kuna level ukienda ukifika kwa Mungu usumbuki. Wewe ung'ang'ani kuona Mungu, haung'ang'ani kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu akitaka kuletea mtumishi wake, hata anaambia enda, nimepata mtumishi wangu. Ni Samueli, ni Daudi alienda kwa Samueli ama ni Samueli Samueli ndiye alienda kwa Daudi. We need to do something in this life, because if we continue the way we are doing, hii wokovu itakuwa ni mzigo. Utakuwa na, yani unataka kumuona Mungu lakini Mungu haonekani kwako. Na si kwamba Mungu amekataa, hapana, Mungu hajakataa. Ni vile ambavyo haujafanya yale ambayo anataka ili aweze kuja kwa maisha yako. Lakini ukianza sasa kubadilisha, utafika level hiyo na utaona maisha yako inabadilika. Things that attract God into our life. Number one, if you are right somewhere. Jambo la kwanza ambalo nataka ujifundishe kuanzia leo ni the heart to worship God. Moyo wa kuabudu Mungu. Mungu anataka mtu mwenye moyo msafi. Anataka moyo ulio tayari kuwa mbele zake. Ukija kwake hivi, kila anaangalia, si hizi nguo umekuja nazo. Ni kweli nguo ni nzuri, lakini anachunguza hiyo moyo uko nayo. Hiyo moyo inaniabudu kweli? The heart to worship God. That is what God is looking for. Ile mioyo ambayo tumeletea Mungu leo. Now, can I tell you something? Eh? Can I tell you something? Do you want to know what I want to tell you? The true worship ile Mungu anapenda is the one from the heart. The one that is original is the one from the heart. Hii ingine ya nje ni reflection of what is in the heart. If in the heart is not right with God, even the outside will be wrong with God. Kama moyo wako hauko sawa na Mungu, hata nje yako haiko sawa na Mungu. No matter how you beautify yourself, una kama wamama unaweka, what do you call it? Makeup. You make your face. Unarebesha uso wako. Kama una make sure hiyo nywele iko very ni ile nzuri sana. Ukiapia mbele za watu, wanasema na huyu mama amebarikiwa, angalia nywele, natamani hiyo nywele. Hiyo nywele ulitengenezewa wapi? Yaani wanataka kuona. Lakini kija ni Mungu. Mungu haangalii, unaangalia sisi. God is looking at your heart. Because if your heart is not right with God, doesn't matter how many days you keep on coming in the house of God, you have never worshipped God at any time. Tengeneza moyo wako. Urafiki wako na Mungu uko hapo kwa moyo. Hapo ndio Mungu anaangalia na hapo ndio Mungu anakuja kukaa. Mungu akitaka kukaa kwako, Jackson, hakai kwa akili hizi, anaanza na hii moyo. Hiyo moyo ukiitengeneza vizuri, imfurahishe huyu Mungu, basi atapata makao ndani yako na Mungu ataenda pamoja na wewe. Sasa watu wale ambao sisi tumeokoka, hatujui kuweka mioyo yetu impendeze Mungu. You don't know how to keep your heart in the right state to attract the presence of God. Kama vile ambavyo leo umekuja leo. Leo si umekuja kuabudu Mungu? Si umeomba?
Hiyo maombi yako kama moyo wako si sawa, hakuna mahali imeenda. Ukitoa sadaka yako, kuja. I want to use this man. He is a believer. Is it? He is a believer. He has come to worship God today. Sawa. Ndani ya moyo wake ako na chuki. Uko na sadaka? Lete. Chukua hiyo sadaka tu. Shika tu. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu, amekuja kumwabudu Mungu leo. Katika moyo wake kuna chuki, na amemletea Mungu hii sadaka. Akienda pale kwa madhabahu, unajua hii sadaka inabeba nini? Do you know when you are, ukienda kubeba sadaka pale, unajua sadaka inaendanga na nini? Roho yako. Your heart is your spirit. Ile roho uko nayo ndio inaenda pale kwa madhabahu. Sasa hii ikifika pale inakataliwa kama ya Kaini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi chukua chuki. Mungu hachukuangi chuki. Mungu hawezi chukua masengenyo ambayo uko nayo. Sijui kama unanielewa ama unaniamini. Hiyo unajua kwanza unakataa. But God will not accept that offering. Why? Because it's not true offering. Iko na imechanganywa na vitu za ambazo hazimpendezi Mungu. That's why watu wanatoa sadaka, lakini hizo sadaka hazikubaliki kwa Mungu. Unamletea sadaka iliyo na kilema na kuwa rejected. Years and years you still keep on saying, why I keep on going to Sunday service? Na natoa fungu la 10, natoa sadaka, nafanya ibada ya madhabahu. Kwa nini Mungu anikumbuki? Kwa nini Mungu apokee? Kwa sababu something is wrong. Your heart is not right with God. Rectify that heart. Tengeneza moyo wako. Nitakufundisha ujue vile utautengeneza moyo wako. Sasa wewe una hiyo chuki, enda sadaka yako haina chuki. God bless you. Unanipata? We need to work on the area of our heart. Why? Matthew chapter 5 verse 8. I'm just teaching a lay foundation. Leo nataka ukitoka hapa uone tofauti wa vile unakujanga kuabudu Mungu. Matthew chapter 5 verse 8. Ukiwa na NIV ama King James is better. NIV hiyo unajua inakuanga imewekwa maji sana. Hiyo. Blessed are the pure in heart, for they. Sasa unaona kwa nini hujamuona Mungu? Because your heart is not pure before God. It is the heart that sees God. That heart that is inside you is the one that will attract God. Ndio itamuona Mungu kwa maisha yako. Sadaka yako, moyo wako ukiwa na msafi, hata iwe ni shilingi 2 ama 3, umeitoa na ukweli, hiyo sadaka itamguza Mungu. Yesu akasema, unaona hao watu wametoa hii sadaka zote, huyu mama mjane ndiye ametoa ile kubwa, na alikuwa ametoa dinari 2. Kwa nini? Because she gave from the heart. She had a true heart. Her heart was true before God, and she found favor before God. The rest, they went back empty. Sasa nakufundisha leo, uchunguze moyo wako sana. Nini ambacho umeweka ndani ya moyo wako? Wengine unakosana na Mungu kwa sababu ya hasira. Hasira unaweka hasira. Siku nyingi umeishi na mahasira. Sasa ukija kutoa sadaka, unatoa sadaka na iliyo na hasira. Mungu anakataa. Wengine hauna msamaha ndani ya moyo wako.
Na unataka kumtolea Mungu ibada hiyo sadaka pale. Mungu anakataa kwa sababu God is God of forgiveness. If you can't forgive your brother or your sister, how do you expect him? Ambaye, unajua God is God of justice. Mungu ni Mungu wa haki. Sasa wapendwa, let us check, tuangalie, tuchunguze sana. Mioyo yetu iko na nini? Unapokuja kwa Mungu kumwabudu leo, nini kilicho katika moyo wako kimejaa? Umejaza nini hapo katika hiyo moyo wako? Moyo ni nyumba, ni nyumba. Aidha inakaa Mungu ama inakaa shetani. Kuna zile vitu zinatuvutia shetani anakuja kukaa ndani yako za kwa shetani, na kuna zile zitavutia Mungu aje kwako. Sasa tengeneza moyo wako. Yesu akasema hii maneno, Matthew 15. Matthew 15 verse 7 to 9. Alikuwa anarudia unabii wa Isaya. Akasema, hao watu wanakuja kuniabudu na maneno matupu. Ni Mungu alikuwa anaongea na nabii Isaya. Look at that. You hypocrite. Isaiah was right when he prophesied about you. These people honor me with their lips, but their heart are far from me. Mioyo yao iko mbali sana na mimi. Wanaposema ni tunakupenda, ndani ya mioyo yao hakuna upendo, wako na chuki. Kama unachukia mwenzako, utapendaje Mungu ambaye haujawahi muona na macho na huyu mwenzako unamuona na macho? Haiwezekani. Christianity is from the heart. A true Christian is the one who is true in the heart. Sasa ili uwe na moyo wa kumwabudu Mungu, make sure you purify your heart day and night. Kuwa mtu wa kusafisha moyo wako. How? By prayer. Sema kuomba. Sasa nikuulize swali moja. Unaweza enda kukulia chakula kwa choo? Na sijui kwa nini leo nakutumia sana. Amesema hawezi. Unaweza enda kufurahia kukaa mochari, ukaange hapo na maiti? Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kama moyo wako ni mchafu, hawezi kukaa ndani yako. Unaona hizi nguo? Nguo hii ukivaa siku mbili tatu, sitakuwa ni chafu. Utaitumia tena? Utasema kwamba hapana, hii nguo inaniaibisha, iko na uchafu. Unaenda kuivua, sivyo? Ili uitumie tena. Naye Mungu anataka moyo wako ukichafuka usafishe. Make sure you clean your heart every day. Every day. Clean your heart. Because kama you not take care of your heart, even your wokovu wako utakuwa na kasoro. Clean your heart. Maombi inasaidia mtu. Maombi ni kama vile ambavyo unaendanga kwa bafu kuoga. Kila mtu hapa ameenda kwa bafu kuoga kabla ukuje kanisani, si ndio? Ulienda ukaoga kwa sababu hutaki kwenda mbele za watu ukiwa mchafu. Naye kwa Mungu ukitaka usafishe moyo wako, omba. Kwa maombi unatubu. Kwa maombi unaotafuta neema ya kubalishwa. Maandiko inasema namna gani? Inasema Zakaria alikuwa kwa maono, akaona kuhani mkuu Joshua alikuwa amesimama kwa madhabahu akitaka kufanya ibada. Shetani akatokezea hapo, akainua mashtaka. This man is wearing filthy clothes. Hivyo ndivyo shetani hufanyanga kwa Wakristo. Anakuja mbele za Mungu anakushtaki. God want to promote you. God want to give you his blessing. Anakuja na mashtaka. Huyu si muombaji. Huyu hakupendi. Huyu ni kujifanya. Sasa nakufundisha hivi mpendwa, ili Mungu atake kukaa na wewe, make sure you clean your heart.
In prayers, kama unafanya ibada ya utakaso, unajitenganisha na zile vitu, kwa sababu mambo mengine ambayo inakupata hata si wewe umeiruhusu ikuje, because unaishi ulimwengu ulio na giza. Dunia hii ni dunia ya uovu, whether you like it or not, is the world of wickedness. Na kwa sababu kwa hapa kuna vitu zitaikunja kwa anga yako na hukuzitaka, lakini ukiomba utoke kwa hizo, hazitakuenda na wewe. You separate yourself. Ingine unaifanyia ibada, vile unafanya ibada ya kuvunja madhabahu ya babu zako na whatever, jifanyiange ibada. Maandiko yanasema namna Job alikuwa anafanyia watoto wake ibada ya utakaso, to purify their children, saying labda my children have sinned against God unintentionally, bila kujua. Unajua ile makosa umefanya kwa Mungu? Say no, because you don't know. Hata mimi sijui ni wapi nilikosea Mungu, lakini labda kuna mahali nilienda nilikosea. Sasa ili nirekebishe urafiki wangu na Mungu, I have to purify myself. Lazima nitafute vile nitaregesha ushirika wangu na Mungu. Mungu aende na mimi. Sasa take care. Take care of your heart. Angalia maisha yako. Because maisha, Apostle anatuambia maisha ni life is spiritual. Life is spiritual. Roho ile uko ndani yako. Do you know where your spirit is? Is in the heart. Your heart is your life. Vile ulivyo ndani ya moyo wako ndivyo maisha yako ilivyo. Yesu anasema nini? Anasema ya kwamba mtu mbaya huwezi zaa matunda mazuri. Mtu toa kutoka kwa hazina ya moyo wako. Sasa what comes out of you is what is in the heart, and that is you. Hivyo ndivyo wewe ulivyo. Sasa my brother, my sister, if you want to attract God in our life, please every day, every day, every day, clean your heart. Clean your heart. Make sure your heart is connected to God. Hakuna kamlango ambako adui anaweza katumia kukuzuia kuona Mungu kwa maisha yako. Tengeneza urafiki wako na Mungu kupitia moyo wako. Psalms 24 verse 3. Brother, next time, because you are a visitor, time ukuje na kitabu, because this you can't accommodate in your hand. Maandiko yanasema hivi. Daudi alikuwa anauliza, who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in the holy place? The one who has a clean heart and a pure heart, who does not trust in idols or swear by false god. They will receive blessing from the Lord and vindication from God their Savior. Wao walio na mioyo misafi, hao ndio wanaweza simama katika nyumba ya Bwana. We come before the Lord saying we are worshiping God. But in the real sense, we are not worshiping God. Because our heart is not pure before God. Mioyo yetu haiko sawa na Mungu. Mioyo yako, moyo wako kuna kitu kiko na kinaongea. Unajua moyo unaongeanga? Hata sasa hivi vile ninaongea sasa hivi kuna kitu kinatoka kwa moyo wako. Kuna watu sasa hivi wanaongeleshwa. Wanaongeleshwa na mioyo yao. Wanaambiwa, mama, kesho unajua kesho ni sasa hivi kuna mawasiliano inaendelea kwa moyo wako. Kuna vitu unasikia kwa moyo wako. Si ndivyo? Hata kama sioni ukiongea, but there is something you are kinakuja. Lakini kama umetayarisha moyo wako, hizo vitu hazita, utaweka attention yako kwa hii message na kuambia. Unajua ni kwa nini tunaendanga kanisani? Tunaenda kuabudu Mungu na tunahubiriwa na hatukusikia chochote, kwa sababu mioyo inaopokea Message haiko sawa mbele za Mungu. Leo nakuombea Mungu abadilishe moyo wako, akupe moyo ambao unaweza mwabudu Mungu. Uwe na moyo msafi mbele za Bwana. Number 2, to attract things that will attract God in your life is what we call fellowship with God. Ushirika wako na Mungu kama leo. Leo ni siku ya ushirika. Wewe kuja. Do you know what the meaning of fellowship? Do you know the meaning of fellowship? Fellowship means sharing. Umekuja kushiriki vitu za Mungu na wewe kuna vitu umemletea Mungu. You share. Zingine umemletea Mungu naye Mungu anakuletea zake. Leo kama vile nakuhubiria, you are fellowship with the word of God. Fellowship. Sasa angalia ushirika wako na Mungu uko namna gani? How much of your time are you giving to God? How much of your resources are you taking to God? Hii itaonyesha kweli kama uhusiano wako na Mungu uko thabiti ama unayumba yumba. Wengine tuko na tunapenda Mungu lakini kuna mahali kwingine Mungu hawezi mruhusu aingie kwa maisha yako. There are areas you don't allow God to touch. Ikifika hapo hapana. Kama Mungu ni wa hiyo, wacha mimi nitabadilisha imani yako. Sasa, how do you fellowship with God? And how do you fellowship with your fellow human being? Because Mungu amekuwekea hawa watu. Anataka kuona vile unakaa na hawa watu. Kama wewe uko na Mungu, vile unakaa na hawa watu ndivyo Mungu unakaa na yeye. Kama kweli uko na Mungu. Lakini kama uko na Mungu, tukikaa na wewe. Sasa angalia uhusiano wa ushirika wako na Mungu jinsi ulivyo. Your fellowship, how you relate with your God. Ni vitu gani zinatoka kwako zinaenda kwa Mungu? Na ni yapi inatoka kwa Mungu inakuja kwako? Nafundisha how to attract God in your life, because Mungu anataka atembee na wewe. God wants to associate himself with you. I have a servant. This is my son, my true son. Aliishi kusema ya kwamba, listen, sikilizeni, huyu ni mwanangu. Alikuwa anashuhudia mambo ya Yesu. God himself. This is my true son, of whom I am well pleased. Is God pleased with you? Fellowship. Una muda mgani na Mungu? Kuna watu ushirika wao na Mungu ni mbaya sana. Because ile masaa unampea Mungu, unampimia. Unapimia Mungu. Umekuja kanisani saa 5. Saa 7 ikifika hivi, unajua kuna mkutano inakungojea. Sasa utaangalia pastor ameangalia pande gani? Ameangalia huko. Tuonane Sunday. Kuna watu ambao they are very clever. Sijui ni ujanja. Unapimia Mungu masaa. Mimi sipendi kwenda hiyo kanisa. Watu wanakalisha mpaka usiku, wanakaa mpaka na unjui. Daudi anasema hivi, heri kuwa katika nyumba ya Mungu siku moja kuliko siku 1000 kule nje. Do you know how many are those, how many years are those? 1000 days is 3 years and something, si ndio? Sasa imagine 3 years kule nje ukitafuta pesa, na siku hii moja tu we mbele za Mungu iko zaidi ya hiyo miaka 3 unatafuta hizo pesa. Fellowship yako na Mungu, how is it now? Because hiyo ndio itaonyesha. Unajua fellowship shows the love you have to God. Because ukimpenda Mungu kwako hakuna kitu utamzuia Mungu kupata kwako.
Mungu akisema nipe Isaka, utamwambia chukua Isaka. Ninajua nitapata Isaka mwingine kutoka kwako. Wacha nikuonyeshe watu ambao walijua the meaning of fellowship and how they practice it in the early church and what happened to their life. Acts of Apostles chapter 2, verse 43 to 47. Acts of Apostles. Everyone was filled with hope. Hiyo ni ho ama ni fear, si ndio? How do you spell that? Ho. Huh? Huh? Awe. Everyone was filled with fear at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold their property and possession to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple. They broke the bread in their homes and ate together with glad and sincere heart, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Here, Good News inasema fellowship. It talks about fellowship. Hiyo ni NIV. Ushirika, kuwa pamoja, kuwa katika nyumba ya Mungu tukiabudu Mungu. Hicho kitu kinafurahishanga Mungu sana. Mungu akiona wanae wanaokuja kumsifu leo, anapenda sana. Anashuka kwao, anakuja kuwabariki na kuwainua. Wakawa wametilia mkazo jambo la ushirika. Wakawa wanakutana kanisani, wanamega mkate pamoja, wanatiana moyo. Kama kuna mtu anahitaji, tunasimama na yeye. Fellowship is about unity. Unity. Kanisa hii tukitaka kwenda mbali na tukitaka Mungu aongezeke katika nyumba hii, tuwe na umoja. Na umoja utakuja wakati kuna upendo. Kama hakuna upendo, we are divided. And in a kingdom that is divided against itself cannot stand. So we must emphasize the issue of unity. Love one another. Take care of your brother. Your brother, ndugu yako, huyo ndio neighbor yako. Na huyo ndio Mungu wa karibu. There are only two great commandments in the Bible. And once you fulfill them, you have already fulfilled the other commandment. And they are just like the same. Sasa tunahitaji umoja kwa kanisa. Umoja wa wandugu, umoja wa wapendwa, umoja kwa wamama, kwa wazee, vijana, wawe na umoja katikati yao. Nitakwambia ni kwa nini? Because only where there is unity, God commands blessing. Ukitaka Mungu atubariki zaidi katika hii madhabahu, ni tuwe na umoja katikati yetu. Hiyo ndio itafanya hii nyumba iongezeke. Hii ndio itafanya huduma hii iende mbali sana. Because we are united. And united we stand, divided we fall. Unity. Unity is very important. Tukija hapa, tunakuja kama one family. Hatukuji kuangalia ubaya wako. Hatukuji kuongelea udhaifu wako. No, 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 no. We are here to strengthen one another. Yesu anamwambia Petro, nimekuombea. Tumekuja kuombeana. Ukiniombea nitakuwa na nguvu. Nikikuombea utakuwa na nguvu. Strengthen one another is a fellowship. Romans 1:7, 11. Romans 1:17. Is it 17 or 11? Just go there nikuonyeshe sababu ya sisi kukutana hivi tumekutana leo. Vile tumekuja kwa nyumba ya Mungu. Why we are here? We are coming to fellowship with one another. Kuna kile uko nacho na kuna kile niko nacho. Na tutakapokuwa tumeketi pamoja tuna share, Sasa unainuliwa na mimi nainuliwa, ninafaidika na wewe. Lakini kama hatuko pamoja, ile nguvu uko nayo haiwezi nisaidia na ile niko nayo haiwezi kusaidia. Look at this scripture. Romans. Go verse 11. Romans 1:11. 1:11. Verse 11. I weka good news. Weka good news. For I want very much to see you in order to share. Sema share. Fellowship. That is what I mean. Fellowship. To share spiritual blessing with you, to make you strong. You are not strong alone. You are strong because we are together. If you are not together, you are weak. Sasa angalia maandiko vile nakwambia. Rudi hapo tu. In order to share spiritual blessing with you, to make you strong. Ili uwe strong kwa hii maisha, lazima tushiriki pamoja. The next verse. What I mean, angalia hapo. Kile ninamaanisha ni hiki, that both you and I will be helped together. Ninasaidika tukiwa pamoja mama. Wewe at the same time, you by my faith and I by yours. Ushirika unainuana. Ushirika unajengana. Hakuna mtu ambaye ni strong hapa duniani. Hakuna. Everybody, you need one another. We need each other. And the way to strengthen each other is by fellowship. That's why nilianza na kuambia mambo ya ushirika. Uende kwa ushirika. Acha kufikirianga kwamba I'm very strong because you are blessed, uko na gari, uko na nyumba. No, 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 no. Kuna kitu hauna. Na hicho kitu kiko na mwenzako. Ni wakati ambapo utasema nitakaa na yeye. Hapo ndio utasaidika. Make sure you love fellowship. Penda ushirika. Penda kukaa na watu wenye imani moja. Ufaidike na wewe. Open Psalms 133, number 1 to 3. Do you love Bible study? This is Bible study. Unajua wengi wetu hatusomangi Biblia. Lakini shukuru because today you have an opportunity to study the Bible. You read the Bible here. Psalms 133 verse 1. How wonderful it is, how pleasant for God's people to live together in, si nisome hapo. Harmony is unity. See what happened. Enter the next verse. It is like a precious anointing oil running down from Aaron's head and beard down to his collar of his robe. It is like the dew on Mount Hermon, falling on the hills of Zion. That is where the Lord has promised his blessing, life and forever. Baraka za Mungu zinaenda kule ambako kuna umoja, kuna ushirika. Hapo kwa Acts of Apostles amesema, and God added to their number daily. Mungu aliendelea kuwainua, kuongezea. Kwa nini? Kwa sababu ya ushirika, umoja. Tunahitaji ushirika. Ambia mwenzako hivyo. Ambia mwenzako, ninakuhitaji na mimi unanihitaji. Twende pamoja, usiniwache. You are not strong alone. You need one another. You need your brother or your sister. Hata kama sasa tukiongelea mambo ya ndoa. Eh? You are not strong alone without your wife. What your wife can do, you can't do. Wewe uoshi nguo ama unaoshanga?
Lakini yeye anakupikia, anakuoshea nguo kwa sababu hiyo ni kazi yake, si ndio? Lakini wewe huwezi shughulika na mambo ya nguo. Wewe ni kufikiria mambo ya pesa. Nyumba kutakula nini? Kutavaliwa nini? Hiyo ndio majukumu yako. Sasa na ya mke, hata wewe huwezi beba mimba, ama unaweza? Hata una hiyo nafasi. Ukitaka mtoto lazima utafute mke akubebee mimba. Kwa sababu wewe una hiyo nyumba ya mtoto, hata ukafanya nini. Kuna vitu Mungu amekataa kukupea. Kwa sababu anajua akikupea utakuwa na kiburi, hautahitaji mke wako. But you see, unaona vile Mungu ametuumba. Ametuumba tukae pamoja. Tukae pamoja because we need one another. Sasa wachanga kukaa peke yako. Wanasema there is not a lone ranger ama what? Wacha kukaanga peke yako like an island. Ati mimi sitaki watu. Mimi sipendi kukaa na watu. Utakosa kukaa na watu, ukae na nini? Huwezi kaa na wanyama. Utakaa kwa wanyama? Huwezi. Wanyama is not the character of animals is different from you. Wewe unataka kuvaa nguo, wanyama hawavai nguo. Sasa utaenda huko uanze ku hata Danieli alipotupwa kwa simba lazima alikaa pale akamwambia Mungu, Mungu nitoe hapa. Mimi mazingira sijazoea. Akatolewa hapo. Sasa wacha ukaanga peke yako. Utakaa na watu because hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Utakaa na wao. Sasa jua kukaa na wao. Ukae na watu na amani na upendo. Ndio utasaidika in this life. What you don't have, your neighbor has. Kila una. No one is perfect in this life. No one. You have some weak deficiency. Na hizo ndizo mwenzako ako nazo atakusaidia. So love fellowship. Fellowship with God first and fellowship with your fellow human being. Then your life will be beautiful. And hiyo ndio itafanya Mungu akupende. Unaona Cornelius alijua hiyo. Ndio akasema nitakuwa nasaidia maskini. Kwa sababu sitaki nibarikiwe nao maskini hapo wananiombea mabaya. Yule tajiri aliishi tu ana utajiri wake, anakula peke yake. Na Lazaro ako hapo anaumia na hawezi msaidia. Kuna mambo ukifanya hapa duniani itakuharibia huko unaenda. Kaa vizuri na watu. Kaa vizuri na watu. Useme watu wengine ni wabaya. Hata kama mtu ni mbaya, ako na uzuri wake. Sasa chukua hiyo uzuri wake, wachana na ubaya wake aende. Hiyo ndio faida. Ama wewe hata wewe ni ndio mkamilifu. Wewe ndio mzuri sana. Hata wewe pia uko na makosa uko nayo. Tukianza kuhesabia utakuta hata wewe ndio yako ndio mingi zaidi. Yako ndio mingi zaidi. Sasa ukitaka vizuri, wewe jua kukaa na watu vizuri. Number 3, I'm teaching the things that will attract God in your life. Number 3 is what you call faith. Imani. Without faith, you can't please God. Na wewe unayetaka kuja mbele za Mungu kumwabudu, lazima ukuje na imani. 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 Imani si maneno, imani ni matendo. There must be something that you are doing to show you truly trust in God. Sio ile kusema mimi naamini Mungu. No, no, no. Mungu anataka kuona mazao ya hii imani uko nayo ni gani. James anauliza, ni mtu gani anasema ako na imani? Nionyeshe imani yako na mimi nikuonyeshe imani iliyo na matendo. Tujue ni imani gani ya kweli. Faith is about action. Na kama ni lazima tumuone Mungu, ni lazima tufanyishe wokovu, imani uko nayo kazi, izae, imvutie Mungu. Mungu akija anashindwa, ni nani huyu ambaye amefanya hii? Nilikupea 5, umekuja na ingine 10. Oh, good and faithful servant.
Come and enjoy in my kingdom. You are promoted. Lakini kama imani yako haizai chochote, wewe ni machukizo kwa Mungu. Unamchukiza Mungu because anashindwa, hizi nguvu nilikuletea kama hazikusaidii wewe mwenyewe. Sasa kama imani yako haikubadilishi, you love God, that's why you are here. Then lazima hiyo imani uko nayo ilete tofauti. Maisha ile ulikuwa naishi mbeleni na ya leo kuwe na difference. That is what you call faith. Faith. You must produce something out of that faith because imani inazaa. Imani inazaa. Kama imani yako iko hai, kuna kitu kitazaliwa kutoka kwako, na hiyo ndio kitampendeza Mungu. Na Mungu amelipo kuokoa, aliweka, he give you portion of faith. Aliweka, he entrusted with the level of faith. Sasa huwezi sema ya kwamba mimi sina imani. Uko nayo, ni vile haujaipanua ikuzalia vitu vingi za kwa Mungu. Luke 19. Do you love Bible study? Yeah. Love Bible study ili ujifundishe maandiko. Luke 19 inaongea a story that you know very well. Inaongea mambo ya Zakayo. Si mnajua Zakayo? Alikuwa na imani ya kumwona Yesu. Na akafanya kitendo cha imani, akapanda juu ya mkuyu. Yesu alipopitia pale, akamwona, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakuwa kwa nyumba yako. Akamkaribisha. That was not enough. Ni kweli umekaribisha Yesu katika maisha yako, lakini Yesu anataka kuona matendo yako. Zakayo alipokuwa pale akasimama akamwambia, Bwana, kama kuna mtu nimemnyang'anya nitamregeshea mara nne, na nusu ya mali yangu nitapea maskini. Yesu aliposikia hivyo akasema, salvation has come into this house, for this was one of the lost. Eh? Alikuwa mwana wa Abrahamu aliyepotea. Sasa huwa na matendo itakayompendeza huyu Mungu. Akija kwako asikie ni nini unafanya, nini unasema. Hiyo ndio itamfanya aongezeke ndani yako. Lakini akikuta tu niko pale pale, haubadiliki, hauna utofauti wa juzi na leo, you are not attracting God in your life. You remain the same level. The way to attract God is to upgrade your faith, enlarge your faith, do something. Itaibadilisha wokovu wako, kuamini Mungu kwako. Fanya vitu zinaona kweli huyu mtu anaamini Mungu. Nikuulize swali. Can I ask you a question? Kwa nini apostle anaenda hii mikutano yote? Why do you think the apostle is going all these crusades? Why? Eh? Hata hiyo ni sawa. Lakini anataka kutembeza ile imani alionayo, aelekee watu. Mungu akirudi amuulize, my servant, 2025 ulifanya nini na ile nguvu nilikupatia? Mwambie, my father, nilienda Mukuru kwa Njenga, nikaenda Kitui, nikaenda Kamulu, nikaenda Ruiru, nikaenda Beere. Na ulivuna nini? Hizi ndizo kondoo nimeleta kwako. Well and good servant. Imani hiyo iongezeke. Wewe unataka Mungu akuinue for what? What are you doing to his kingdom? To please God. Imani gani uko nayo inayomguza Mungu? Lazima tueneze imani yetu. Practice your faith. Practice your faith. Nilikuwa naongea na watu asubuhi nikawaambia kwamba unajua Waislamu wako na imani kubwa kuliko Wakristo. Eh? Their faith is strong than the Christian. Ni Mkristo mgani ambaye anaweza fanya suicide, inaitwa suicide bomb?
Anaweza jilipua kwa sababu ya imani yake. Kwa nini unatetea? Hey. Hey. Ati useme mimi nimeamua kufa kwa sababu ya hii injili. Wapi? Hata si ukemewe leo hii. Ukemewe hapa, nikukemee. Siwezi kukemea. Utasema sitarudi kwa hiyo kanisa. Sasa kama ukiibiwa Biblia hapa church, hiyo tu ni enough kukutoa kwa hii kanisa. Sasa niambie, utafika kiwango ya kusacrifice maisha yako kwa sababu angalia hawa watu. Hawa watu wanajiua kwa sababu ya imani yao, wakitetea Mungu wao. Wewe hujui wewe. Kuna watu wako na imani kali, imani kali. They are ready to die because of their God. And you too. Sioni mtu amefika kiwango cha Meshach, Shadrach na Abednego. Wewe ukaambiwa hii, hata sasa hii mwizi akatokezea hapa, aulize wale wote ambao wanaamini Yesu Kristo, simama hapa na akwambie uko tayari kumkana? Nasema sir, please nisamehe. Nisamehe. Nilikuwa ninajifanya, lakini sahi wacha tu niwache tu niishi tena. Niko na watoto. Uwezi sema ya kwamba we niwe kama ni kuniua. Uwezi. Ai, wanani? Hakuna mtu hapa anaweza sema kama ni kuniua niue. Hakuna. Kwanza utaona vile mtakimbia. Ukasikia risasi hapa. Ai, hata hizi vitu utashangaa zitakuwa njia. Vile hapa itatengenezwa. Imani ni kidogo. The faith that we have is very little. That's why we are not attracting God in our life. We have to change to work on the area of our faith. Badilisha imani uko nayo, impendeze Mungu. Because hapo ndio Mungu ataanza kukutembelea. Hiyo ndio itafanya Mungu aongezeke ndani yako. Uanze kuona Mungu na level ingine ya hali ya juu sana, kwa sababu umebadilisha imani yako. Number 4 is what we call true giving, especially sacrifice. Giving. Giving is one of the areas Mungu anaangalianga sana. Mungu akitaka kupima imani, upendo wako, anaupimia kwa matoleo. If you can't give the best from you, even from God, you can't access the best in his kingdom. Huwezi pata. Sasa sisi tukija kwa Mungu, na ni masaa ya kumpea Mungu zile vitu nzuri, unampea zile anapendi. Sasa Mungu anakataa kutembea na wewe. Mungu anataka kukupeleka kiwango kingine, akutoe hiyo kiwango cha mtumia 1,000, akupromote upate uwezo sasa wa kutawala mamilioni. Lakini akitaka kukuinua kwa hiyo kiwango, kwanza anakuwekeanga mitihani, anakuambia give me your Isaac, the one whom you love so much. Sasa hapo ndio kuna kuanga na vita kali. Mawazo inakuuliza sasa, ukitoa hii tutakula nini? Watoto watasoma nini? Eh? Unasema ya kwamba Mungu, niko na Ishmaeli hapa. Unaweza chukua Ishmaeli, unamletea Ishmaeli. Mungu anasema sikukuitisha Ishmaeli, nilikuitisha Isaka. Sasa Ishmaeli hawezi pata baraka za Mungu. Unaona? We must give God the best of our life. If you want to attract God, kama unataka umpendeze Mungu, mpendeze kwa matoleo yako. Mungu aone kweli unampenda. Alimwambia Abraham, Genesis 22 verse 12, now I know that you really love me.
Kwa nini hakuwa amemwambia huko mbeleni? Kwa sababu hakuwa amepita mtihani hiyo. Wakati alipita mtihani wa giving, hapo ndio Abrahamu aliprove to God that I really trust you, really love you. Sasa penda Mungu, naye Mungu atakupenda kwa matoleo yako. Angalia ibada zako kama zinamguza Mungu. Vile unakuja kwa Mungu kumfanyia ibada. Are you touching God in your giving? Or you are being rejected like Cain? Cain hata alikuwa ametoa sadaka ama haikuwa sadaka? Si ilikuwa sadaka? Eh? Si ilikuwa ni sadaka ama haikuwa ni sadaka? Ilikuwa. Lakini haikumpendeza Mungu. Haikumpendeza Mungu. Sio sadaka zote zinampendezanga Mungu, lakini kuna ile ukifanya anasema ya kwamba nimependwa nao, nimeona upendo ulio nao. Love God in giving. Give God the best from you, then God will give you his best. Mungu anazo nyingi zile nzuri zako. Na the way to accept them is from you. You have to start you first. We anza kumpea zako, Mungu mpee zako. Na ya kufungulie mlango wa kupokea kutoka zako. Final, no, number 5, sorry. Ya tano is worshiping and praising God. If you want to attract God in your life, worship God, praise God. To praise God is not a must atiwe ni kuimba nyimbo. Hapana. Thus giving is also a part of praising God. When you give God thanks, you are praising God. You acknowledge it is not by might, it is by the help of God. Ni Mungu amenitendea hii. Sasa kuwa mtu wa kumsifu Mungu na kumwimbia nyimbo zile nzuri. Huh? Lakini ukija kanisani hata unang'ang'ana kusifu. Masaa ya sifa unaona watu wako kwa mobile wana chat, mwingine anakula Big G. Masaa ya kumsifu Mungu, kumchezea Mungu. Hiyo ndio ile siri kubwa ambayo Daudi alikuwa nayo, na ndio unaona iko na baba yetu. Baba yetu akitaka kupenya kwa anga lazima acheze nyimbo, amsifu Mungu. Utasikia sasa ni wakati wa kuachilia. Anaabudu, akifika mahali, akisikia sasa anga imefunguka. To worship God, worship and praise God, it attract the presence of God. Inaleta uwepo wa Mungu. Sasa jua kumsifu Mungu na kuabudu Mungu. Muimbie Mungu nyimbo. Nyimbo nzuri, umtajie Mungu maneno mazuri. God, you are wonderful. God, you are faithful. Bwana ni asante, nimeona leo, nimefika Jumapili ya leo, niko na uhai na kushukuru Bwana. Kama si wewe Bwana, yale nimepitia haingeniruhusu kufika leo. Pokea sifa. It's not a must when unaimba, hapana. Lakini ile maneno unanena kwa Mungu inaonyesha unamwabudu, unamsifu. Praise God all the time. Usiwe tu wa kusifu Mungu wakati you have a miracle. Nimeponya, nimebarikiwa, nimepata muujiza. Hapo ndio uko na furaha, ndio unashangilia sana. Lakini wakati ambapo uko kwa shida, Mungu umeniwacha, Mungu umenisahau, mbona Mungu umeniwacha, mbona Mungu umeniwachia shida zote, Mungu uko wapi? Unalalamika kwa sababu uko kwa matatizo. Lakini angalia watu wanamjua Mungu. Paul and Silas, they were in prison. And the midnight hour, they were praising and worshiping God and they were praying. Utamguza Mungu namna gani? Lazima umfurahishe. Yaani unamwonyesha how God good he is to your life. Acknowledge the goodness. Sasa usiwe tu mtu wa kusifu Mungu wakati ambapo Umetendewa mazuri. Msifu Mungu hata wakati mambo ni mabaya. Wakati ambapo hauna chakula, say, Lord, I thank you. Ninajua kesho utanibariki. Lakini kama utakujanga hapa kanisani, kwa sababu unakuja kutafuta Mungu kwa sababu maisha ni magumu. Na wakati itakuwa mazuri, we na Mungu mmeachana. Sasa wewe si rafiki wa Mungu. In season and out of season, God remains the same. God never changes. Mungu habadiliki ati kwa sababu kuna mvua, ati kwa sababu kuna njaa. He remains to be God. Kulikuwa na njaa, lakini kuna mjane mmoja alipata kibali kwa macho ya Mungu. Mungu akatuma mtumishi wake, kaenda hapo akamsababishia. God will remain to be God. Kama unamsifu nyakati zote, atakuwa mzuri kwako milele na milele. Hakuna wakati atabadilika ati kwa sababu majira imebadilika. You remain to be God. Learn to praise God in good times and in hard times. Praise God, praise God, praise God, praise God. Maandiko yanasema Daniel chapter 6 verse 10. And Daniel, when he learned the decree of the king and be signed, he went to his upstairs room where the widows were facing Jerusalem. He knelt down 3 times a day, giving thanks just as he used to do before. How do you give thanks? Wakati unaona already sentence imekwisha pitishwa. Kesho unapelekwa prison. Lakini unasema kwamba hallelujah, hallelujah, God, you are wonderful. I know my Redeemer liveth. I know at the end of the time I will see the hand of God. Haubadilishi na majira, hauendi vile season zilivyo. No, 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 no. Your faith to God is the same. You don't, haubadiliki kwa sababu ati mambo imekuwa magumu. No, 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 no. Number 6. Ukitaka Mungu akupende na akae kwako, penda mwanae na umwamini. Love and believe in his son Jesus Christ. Hakuna kitu ambacho in this life, hata maisha mengine, kinachompendeza Baba yetu wa mbinguni kama mwanae Yesu Kristo. Sasa kumwamini Yesu ni kumpenda Mungu. Once you love Jesus, you love the Father. When you believe in Jesus, you have already believed in God. John chapter 14 verse 23. John chapter 14 verse 23 says, Jesus said, whoever loves me will obey my teaching. My Father will love him, and my Father and I will come and live with him. Those are the qualifications to love the Son of God, Jesus Christ, and to believe in him. You have already loved the Father. Mpende Yesu na uweke imani yako kwake. Already Baba amekwisha kuwa pamoja na. Ya mwisho ni obeying the word of God, obedience to the word of God. Hakuna kitu ambacho kinampendeza Mungu kama wale wanaotii neno la Mungu. Kuwa mtu wa kutii neno la Mungu, usiwe muasi. Neno linakuonya, wacha kuiba, wacha kudanganya, lakini unaendelea tu na kudanganya. Wacha usherati, bado unaendelea usherati. Wacha wizi, bado unaendelea. Sasa we ni mpinga Kristo. You are not faithful to God. You must obey the word of God. Tii neno la Mungu. We ni mwana wa Mungu. Fanya vile baba yako anavyokuambia. Hivyo ndivyo utampendeza. Lakini kama neno la Mungu you don't even believe the word of God, how will God love you?
Obey the word of Learn to obey the word. Even hata ile unaona ni ngumu sana, wewe itii hiyo neno. Hiyo neno iko na maana yake. Mungu angalianga neno lake ili alitimize. Nani ambaye anafanya hilo neno vile inasema? Because his promises are yes and amen. He never changes. He is the same yesterday, today and forever. Sasa if you want to attract God in your life, obey the word of God. The word of God is God himself. Ni Mungu mwenyewe. Na hizi ndizo sheria ambazo Mungu ametuwekea tukae naye vizuri. Because you don't know God. Do you know God? But you know God by his word. Unajua Mungu kupitia neno lake. Sasa the best way is for you to be obedient to the word of God. Samueli akamwambia Saulo, Samuel chapter 15 verse 22 to 23. What does God prefer? Unafikiria Mungu anapenda sana hii is the sacrifice that you bring to the altar? No. Hiyo sio ile Mungu anapenda sana. What God prefers more is obedience to his word. Once you obey the word of God, is more than giving that sacrifice. Kamwambia, let us read that scripture. That is the last thing. No. 1 Samuel 15, 22 to 23. 1 Samuel chapter 15, verse 22 to 23. Samuel said, which does the Lord prefer, obedience or offering or sacrifice? It is better to obey him than to sacrifice the best sheep to him. Rebellion against him is as bad as witchcraft, and arrogance is as sinful as idolatry. Because you have rejected the Lord's command, he has rejected you. Ukikataa neno la Mungu, naye Mungu amekukataa. But once you obey his word, you become his friend. Unakuwa rafiki wa Mungu. Mungu kila anataka ni utimize neno lake. Bila amesema, fanya hivyo. That's it. Na usipingane, because ukipingana unakuwa ni muasi na unakuwa compared to a witch. Yaani dhambi zako ni kama za mchawi. Na ujeuri wako. Your arrogance is as bad as what? Sasa ninakufundisha hii leo, kuanzia leo, kuwa mtu wa kutii maandiko. Tembea na maandiko. Wacha kujifanya unajua na hujui chochote. Mungu ndiye anajua kuliko wewe. Hivyo unafundishwa, fanya vile. Hivyo ndivyo kukaa na Mungu vizuri. If you don't obey the word of God, you don't love God. And God cannot enter, cannot dwell in you if this word is never in your heart. Learn to practice the word. Learn to live by the word of God. Fanyisha kaa vile vile neno linasema. Si vile wewe umefundishwa shule. No, no, no. How the word of God teaches you is what God needs from you. Nimemaliza mafundisho ya.